ROMMY 3D mume wa SHILOLE amemchana Uchebe kutokana na kile ambacho Uchebe amekifanya masaa kadhaa aliyopita baada ya SHILOLE taarifa ya kuvunjiwa pale Shishi Food kutoka siku ya jana, kwa maana siku ya Jumatano. Sasa Uchebe alikwenda kwenye peji yake ya Instagram kumpa pole SHILOLE. Aliweka picha ile ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonyesha SHILOLE kama anatoa machozi hivi. Alafu akaandika, ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa. Mama, ulithubutu na ukaweza hapa Tanzania. So pole na yaliyotokea, lakini kila jambo Mungu hulileta na kukupa mbinu mbadala ya kulitatua. So nakumbuka kipindi cha nyuma hiyo ofisi tumeipambania sana usiku na mchana ili tu ujikwamue na umaskini pamoja na watoto wasome na kadhalika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kutokuwepo tena kwa ofisi yako, ila mshukuru Mungu kwa kila jambo, my superwoman. Mungu azidishe heri yake, naamini soon utapata new location in Dar es Salaam. Na kupenda Shishi wangu. Hashtag kuachana sio vita. Posti na comments zaidi ya 1300. Wengi wamekuja hapa wakimtania na nini na vitu vingine. Sasa ROMMY 3D yeye ameona Sky Kim amekwenda kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story na kuamua kumchana Uchebe. Ameandika, kama familia tumepokea kwa mikono miwili pole yako, lakini hiyo nakupenda Shishi wangu, akaweka emoji ya kucheka, ndio kumaanisha kwamba nakupenda wewe na huyo bwana wako, au? Akaweka emoji pia ya miwani hivi kama anamchora Uchebe. So ni kejeli hizi ambazo ROMMY 3D anazileta kwa Uchebe baada ya Uchebe kutoa pole kwa Shishi, lakini pia akisema kwamba anampenda sana superwoman wake, kuachana sio vita. So ROMMY hapa anamuuliza ndo yale mambo yaliyoimba Meja Kunta kwamba nakupenda wewe na wewe bwana wako, ama unamaanisha nini? Anyway, ni masiara ama sometimes wamekuwa wakijibizana huku mtandaoni inavyotokea labda mambo kadhaa ambayo kidogo yanakuwa yana utata na nini, ikitokea mwingine kaandika hiki basi mwingine atajibu pia. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza kwa ROMMY kujibizana hivi na Uchebe, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.